Ya mabingwa wa kihistoria Young Sports Club ambao wiki hii hapa ni wiki yao ya wananchi na wataweza kusherehekea kilele cha wiki ya wananchi tarehe 29 ambayo itakuwa Jumapili ya mwezi huu hapa, na itakuwa ni siku nzuri kwao kwa kuweza kuwatambulisha wachezaji wapya na sajili ambazo wameweza kuzifanya na kuweza kucheza mchezo wa kirafiki na Zanaco. Lakini kuelekea katika mchezo huo, klabu ya Young Sports Club itaweza kupata pigo zito kabisa kutokana na kuweza kuwakosa wachezaji wake muhimu katika kikosi hicho. Lakini wachezaji wawili ni wachezaji ambao wanatakiwa kuweza kutambulishwa siku hiyo ya wananchi, na hii inakuja baada ya wachezaji hawa 8 kuweza kuitwa katika timu zao za kimataifa, na inawalazimu kutokuwepo katika mchezo huo kutokana na jinsi ambavyo ratiba hiyo imeweza kukaa vibaya, na Young Sports Club wataweza kuwakosa wachezaji hawa ambao na waorozesha hapa. Katika wachezaji ambao watakuwa hapa Tanzania ambao watakuwa wanaitumikia timu ya Tanzania ni Ramazani Kabwili, Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto na Zawadi Mauya na Faisal Salum Fei Toto ambao watakuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania, na mchezo wao ambao watacheza na Kongo itakuwa ni tarehe 2 ambapo lazima waweze kuwahi mapema huko Kongo katika jiji la Kinshasa. Lakini golikipa mpya Diarra ambaye ni golikipa Mali naye ataweza kutumikia majukumu yake ya kimataifa. Lakini pia Khalid Aucho naye ataweza kutumikia majukumu yake ya kimataifa katika timu yake ya Uganda. Lakini Mukoko Tonombe naye atakuwa katika majukumu ya kimataifa ambapo ni mchezo mmoja kati ya Tanzania na Kongo, na yeye atakuwa kwao nyumbani kwao Kongo. Young Sports Club anatafuta uwezekano kwa wachezaji hawa kuweza kujumuika katika tukio kubwa, lakini tunaona kuwa kama itashindikana kutokana na wachezaji hawa kuwa mbali kidogo, na itawalazimu kuweza kuwakosa katika siku hiyo ya wananchi, na itakuwa ni pigo kubwa kwa klabu ya Young Sports Club kutokana ni siku ya sherehe, na ataweza kucheza mchezo wa kirafiki na kuweza kuwakosa key player katika kikosi cha kwanza ambacho kinaongozwa na kocha Nasreddine Nabi. Bwana, usisahau kusubscribe.